Karibu mpenzi mtazamaji, hiki ni kipengele cha 8B, kile kilikuwa ni cha 8A. Sasa cha 8B tunaendelea sehemu ambako tulikoishia. Tunaingiza kwenye formula yetu hiki kitu tulichokipewa hapa. Kwa hiyo tutasema A ni sawasawa na sorry, A P ni sawasawa ambayo P tumepewa, tutaandika hiyo 210,000, then tutafungua mabano. Then tutasema moja moja, tutajumlisha moja, tutajumlisha na r yetu ambayo ni 0.1, ni 0.11, then ni kugawia, itagawanywa chini ya 4 ambayo n yetu ni 4, tutagawanya chini ya 4, then baada ya hapo nika underline, tutagawanya chini ya 4, then after that one tutafungia mabano, tutasema ni nt ambayo n yetu ni tumepata ni ngapi? Ni 4. Kwa hiyo tutakuja kusema ni 4 4, tutafungua mabano t ambayo t yetu ni 6, fika 6, tutafungia mabano. Then baada ya hapo tutaingiza kwenye calculator hichi ili kuweza kupata compound interest. Inaweza nika underline. Then baada ya hapo tutaenda kwenye calculator. Cha kwanza kabisa tunatakiwa tuanze kuhangaika na hizi bracket kwanza. Tunafuata BODMAS, magazi juto. Tunaanza na bracket, vikisha vya kwenye bracket ndo tunaendelea vingine. Tutaanza kwanza mabano. Kwa kuanza kwa mabano, kabla hatujafanya chochote hatuwezi kujumlisha kama hatujamaliza hili tendo hapa. Kwa hiyo tutakachokifanya tutagawanya, tutasema naweza tukaingia kwenye calculator hii hapa, then nika minimize, yes, window hapa, yes. Kwa tunaingiza hichi kitu kwenye calculator yetu. Tutaanza na cha kwanza, tutasema ni 0.4. Kwa tutaanza 0.4, then sorry 0.11, tutagawanya, tuta divide by 4. Tukigawanya kwa 4 tutapata ni sawasawa na 0.01 0.0275, then tutajumlisha na moja, tutajumlisha na moja. Tukijumlisha na moja tutapata ni 1.2 1.0275. Kwa hiyo 1.0275. Then baada ya hapo hichi kitu sasa itakuwa ni sawa sawa. Nikaendelea tu hapa nikasema ni sawa sawa 210,000 ya imezidi, tutafungua mabano, tutasema ni 1.275, then tutafungia mabano. Then baada ya hapo tutawekea juu ambayo ni square ni itakuwa ni ilikuwa ni ngapi exponent yake? Exponent yake ni 4 mara 6 ambayo ni 24, kwa itakuwa ni juu ya exponent ya 24. Then baada ya hapo tutaangalia sasa, tutaandika exponent ya 24. Exponent, kwa makini, hii hapa ndio ya kuwekea exponent x y. Kwa hiyo tuta click hapo, then tutasema ni 24, then tutabonyeza enter, ambayo exponent yake ni hii namba hapa ambayo tunaiona hapa. Then baada ya hapo hii exponent Tunatakiwa tuizidishe mara 210,000, 210,000, 210,000. Then tutabonyeza enter, tutapata hii namba hapa. Then tukipata hii namba hapa tunaweza tukaikadiria hapa ni 4, kwa hiyo tunaweza tukachukua hii hapa na tukakopi kuanzia hapa. Hili ndio jibu letu la compound interest. Kwa hiyo tutakuja kwenye calculator yetu, kwenye swali letu tutasema ni sawa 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 na hichi kitu hapa. Hii hapa ndio A. Kwa tunaweza tukasema compound interest. And then baada ya kupata hapo, tunachotakiwa kukifanya baada ya kupata, kumbuka kwenye swali letu alituuliza akasema how much compound interest will begin after 6 year, baada ya miezi 6. Kama ni baada ya miezi 6, maana yake ya kwamba tutachukua kile kiasi alichokianzia, au kwa maana nyingine tutachukua kile kiasi alichokianzia tuweze kukitoa na kile kiasi alichokuwa amesema baada ya miezi 6. Maanake compound interest itakuwa ni tutachukua balance iliyokuwepo tuta minus na principal. Kwa hiyo tutakuja kusema after 6 years tutasema naweza nikaandika kwa kifupi ili kuweza compound interest sawa sawa, tutachukua kiasi kile ambao ni P, yani tutachukua kile kiasi ambacho ni alichokianzia, tuta minus na principal. Kwa hiyo tunaweza tukachukua A ambayo alichokuwa amekianzia tuna minus na P na principal. Hii ni point ya kunotes. Then tutakuja kuangalia A yetu ilikuwa ni ngapi? A yetu tuliyopata ni hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo tutakuja kusema compound au tunaandika tu sawa sawa, na itakuwa ni hiko kiasi kilichoko hapo 40, yeah. Then tuta minus na 210,000, laki mbili kumi mbili nne, yeah, tutaenda kutoa, tutakuja kupata sawa sawa, kupata sawa sawa. Then tutaenda kwenye calculator yetu, hichi kiasi tulichokuwa tumekipata hiki, then tuta minus na 210,000, 210,000. Kwa hiyo kiasi chetu kwa makadirio hapa ni 8 4, tunaweza tukakadiria tu kwa, tukasema ni kuanzia hapa, kwa hiyo itakuwa ni 5, tutaongezea itakuwa ni 5. Kwa hiyo baada ya miezi 6 angetakiwa kupata hichi kiasi hapa, itakuwa ni 5 kwa makadirio. Yes. Hii ndio njia rahisi ya ile ndio jibu letu ya kuweza kutafuta compound interest baada ya miezi 6. Kwa hiyo tutakuja kuconclude kuwa tunasema kuwa ya kwamba atapata huyu Ivan, therefore, na tukasema tu therefore, andika kwa chini hapa therefore tunasema kuwa ya kwamba huyu Ivan atapata will